Kia sasa hapo kwenye humo ndani unachukua kila kitu, yaani chukua kila kitu hapo kwenye usiweke. Chapo yani ingia humo ndani chukua kila kitu hapo kwenye chapo siku moja.
Mission za hatari, Kevi anakiwasha, mtaa hujapoa.
Chozi la upendo ni zuri sana, hasa likipata mfutaji.
Hivi Kevi, haujui kama mimi ni mke wa mtu? Juzi tu nimetoka kuolewa, unataka uniletee mabalaa? Hmm?
Mi naamini kitu kizuri kula na mwenzio, alafu cha peke yako kaburi. Unaona, mimi siwezi kuishi bila wewe.
Usisahau, ukiona vyaelea ujue vimeundwa.
Naitwa
Nipishe hapa.
Kevi, Kevi, Kevi we.
Au sio? Kwa hiyo ndo unanikataa hivyo au sio? Wewe utakuja tu. Wewe utakuja tu. Wewe utakuja. Ah.
Mke wa mtu. Kevi ndiyo Pacome wa mtaa, mtaa umechoka kabisa.
Oa, mbona kama namna gani? Mbona umetabidi peke yake ndio. Huku nimekuja kutafuta. Hamna hata sola humo ndani. Hata deki wanangu. Hamna hata deki. Ah, hapo kwenye tunauza tasukuma tunaondoka tuondoke.
Mission ya leo ni noma, mission za hatari. Kevi anakiwasha, mtaa hujapoa. Mission ya leo ni noma, mission za hatari. Kevi anakiwasha, mtaa hujapoa. It's the Black Dixon na Kevi. Mission ya leo ni noma, mission za hatari.
Sasa sikia mtu, mimi hapa ngoja niende nikaforce. Si ushafika?
Yes baby. Sawa.
Sawa. Kwa makini, mimi ngoja niende kwanza nikaendelee kuforce.
Sawa baby, hamna shida.
Sawa.
Haya, kazi njema.
Take care.
Okay.
I love you.
I love you too.
Mission ya leo ni noma, mission za hatari. Kevi anakiwasha, mtaa haujapoa. Mission ya leo ni noma, mission za hatari. Washa, mtaa haujapoa. Esther Black Dixon na Kevi. Mission ya leo ni noma, mission za hatari. Kevi anakiwasha, mtaa haujapoa.
Mambo.
Poa vipi?
Fresh.
Uko poa?
Niko poa.
Kevi, kwa sasa unatakiwa uwe makini. Mume wangu nimetoka kwa chana hapo sasa hivi, asije akagundua.
Aha, basi kuhusu kuwa makini haina shida, mimi nitakuwa makini.
Wewe.
Ah, sasa vipi kuhusu ile hela niliyokuomba?
Wewe tena. Unapenda hela kama nini? Wewe kila siku hela, kila siku hela, unapenda sana hela eh?
Ah, bwana tajiri usinifanyie hivyo bwana. Hauna hata 10,000 hapo eh?
10,000 labda naweza nikawa nayo. Sawa, ila usipende kamseleleko. Jasho la mwanaume mwenzio hilo.
Mambo si ndo hayo tajiri. Mimi ndo maana nakupenda wewe.
Hey, hawapenda vya mseleleko.
Ah, asante bwana. Basi kwa leo vipi sasa nije?
Wewe tu. Nikwambia mume wangu kwamba anarudi usiku kwa hiyo.
Ah, kwa hiyo mume wako arudi usiku wewe. Ah, basi uhakika basi mimi ngoja kwanza niende hivi afu nikirudi nakuja. Ah, basi poa, asante.
Poa.
Ah, poa.
Naitwa Jimbo Kevi, Kevi, Kevi we, mke wa mtu sugu. Kevi ndiyo Pacome wa mtaa, mtaa umechoka tabia zako. Sasa ona mama analia, mwisho umefika Kevi.
Assalamu alaikum. Tangazo, tangazo. Natangaza namfanya mtu albadili, namfanya badili. Kwa yeyote ambaye amehusika kunibia TV yangu ya inchi 32.
Hebu la pumbala sikiza.
5,000 5,000 tena sasa ngoja angalia vizuri tangazo.
Sikiliza sacha mapepe. Mbona msee tu tunauza mpaka 30,000, 40,000, so unajua zile pale. Wewe ukizuia 5,000, ukizuia 5,000, mimi nikizuia namba 10 utawala, so unajua zile pale.
Tawala hapo
Elfu 20 tunauza, so unajua, afu nige namba 5
Hii tunauza mali kali.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Aliyeniibia TV yangu inchi 32. Natangaza namfanya badili, namfanya albadili. Nasema hivi, aliyeiba TV yangu ya inchi 32 nambadili, yani namfanya albadili tena we chizi kabisa. Tangazo, tangazo! Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mission ya leo ni noma, mission za hatari. Kevi anakiwasha, mtaa hujapoa.
Tangazo, tangazo!
Mission ya leo ni noma, mission za hatari.
Assalamu alaikum. Natangaza namfanya mtu albadili alonibia TV yangu ya inchi 32. TV mpya kabisa, namfanya badili awe chizi. Tangazo, tangazo! Alonibia TV yangu ya inchi 32. Natangaza namfanya badili, namfanya albadili awe chizi. Namfanya albadili, namfanya badili kwa mtu alonibia TV yangu ya inchi 32 awe chizi kabisa, Mungu amlaani. Tangazo, tangazo! Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aliyeniibia TV yangu inchi 32 natangaza namfanya badili, namfanya albadili awe chizi.
Kevi anakiwasha, mtaa hujapoa. It's the Black Dixon na Kevi. Mission ya leo ni noma, mission za hatari.
Ehe, afadhali hata nimekuona mama yangu.
Mhm.
Sikia nikwambie kitu. Mwanao sijui anamuita nani, sijui anamuita nani. Mwanao ana tabia za kutembea na wake za watu. Nimemleta mke wangu, namuona nimemkuta anaingia naye ndani kwangu. Sasa sikia, mwambie mwanao sijapenda hiyo tabia. Nikimkuta tena nitamfanya vitendo vya kwenye video.
Umemaliza kijana? Umemaliza?
Sijamaliza, naendelea kuongea.
Umekuja kwangu bila salamu, sijui unaelewa kijana? Alafu mimi mwanangu bado mdogo, hawezi kutoka na mkeo.
Sikia, wewe ndio unamuona mdogo yule mtoto. Yule mtoto mkubwa sana yule.
Mwanao, mwanangu mimi hawezi kutoka na mkeo. Mke wako kwanza mshangazi.
Ah, kwa wote mnahitaji jeuri.
Jeuri kwenye hakuna.
Sawa. Ngoja nimkute sasa, mtaona nitachowafanyia. Nyinyi mnaleta jeuri. Sawa.
Mwanangu bado mdogo, labda unamsingizia, umemfananisha.
Ah.
Kevi anakiwasha, mtaa hujapoa. Test the Black Dixon na Kevi. Mission ya leo ni noma, mission za hatari. Kevi anakiwasha, mtaa hujapoa.
Oh, wasikia unachukuliaje mwanangu? Oh, unachukuliaje?
Hamna blaza, hamna blaza, nilipoteza funguo ndio hapo nimekuja kuitafuta blaza.
Oh, amekuja kutafuta.
Mama, mama, shikamoo. Yaani mwanao amekutwa ndani kwa mtu anatembea na wake za watu.
Eh, kafanyeje?
Anatembea na wake za watu, mwanao amekamatwa, anapigwa huko.
Wapi?
Huko mbele, twende mama.
Twende.
Kevi ndiyo Pacome wa mtaa, mtaa umechoka tabia zako.
Sasa ona mama analia, mwisho umefika keri. Ungependa kuishi milele, acha unafanya utafika motoni. Unasema ya mtaani kweli, we si wao.